Na kwingineko, wenyeji wa Enoreteet kule Trans Mara Magharibi wanaishi kwa hofu ya uvamizi baada ya mvulana mmoja kuuawa kinyama katika vita vilivyozuka upya eneo hilo.
Na tayari watu 19 wamekamatwa wakihusishwa na mapigano haya.
Wakazi hao wanawalaumu wanasiasa wakidai kwamba baadhi yao wanachochea ghasia mpakani, kama anavyoarifu Crispin Otieno.
Hofu imetanda katika kijiji cha Enoreteet, Trans Mara Magharibi, kaunti ya Narok, kutokana na mapigano mapya yaliyozuka kwenye mpaka wa Nkararo na Enoreteet. Familia ya Talala Kotum ikiwa imekamilisha hafla ya mazishi ya mpendwa wao, kijana mwenye umri wa miaka 18 aliyeuawa kinyama siku chache zilizopita.
Ulikuwa kila mtu kama nasaa mtoto yake nataka nalelea, aweke shule, akuje kushika kila mtu ashike boma yao, ashike. Hata ulikuwa iko form 1. Ulikuwa ameenda juzi form 2. Na iko mwaka 18. Mimi nataka akuje kusaidia mimi. Sasa kuenda mpaka meenda na serikali ulikuwa hata iko. Tena hiyo ni mbaya hiyo.
Wakati ambapo aliuliwa na mshale na akauliwa aliwekwa mshale upande wa mkono wa kushoto.
Mpaka huu wa jamii ya Isiria na Uasin Gishu umekuwa chanzo cha mizozo ya mara kwa mara kwa takriban miongo minne sasa, wenyeji wakiwalaumu wanasiasa kwa kuchochea vita mipakani.
Tumechoka tukipotesha watu wetu wengi. Hata tukiongea hivi saizi sisi ni wamama wajane. Ya kwanza hiyo vita ilisababisha kifo ya mabwana yetu. Sasa ndio hii tena inafuata watoto yetu.
Mashamba haya yaliyochomwa kutokana na kuzorota kwa hali ya usalama yakisalia kama makovu kwa wenyeji. Maafisa wa usalama wamefanikiwa kuwakamata watu 19 wa vita hivi. Licha ya mzozo wa kimipaka kushamiri katika eneo la Nkararo Enoreteet kwa takriban zaidi ya miongo minne sasa, wenyeji hapa wanazidi kutoa wito kwa waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i kuingilia kati swala hili, kwani vijana ndio wanaoathirika zaidi kutokana na mapigano hayo. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, ikiwa Enoreteet, Trans Mara Magharibi, kaunti ya Narok.